Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa sababu takwimu za malaria kwa mkoa wako sio nzuri, ni lazima uchukue hatua za kisayansi zaidi za kukusanya na kutunza na kutumia taarifa za mkoa wako. Kwa hivyo unajua, so tengeneza logical framework kuanzia sasa, matatizo yaliyopo, miradi iliyopo kwa maana ya solutions zilizopo, alafu hatua mnazoendelea kuchukua, alafu uwe unapata ripoti kutoka kwenye maeneo yako yote juu ya hayo mambo ambayo yanapaswa kufanywa, zile afua ambazo zinapaswa kufanywa na kila wilaya na kila kata na kila kijiji. Uwe na taarifa za ziada hususan kwenye hayo maeneo ya vipaumbele ambayo sisi tumeyapendekeza watu wa wizarani kule TAMISEMI pamoja na afya watakusaidia.
Wenzetu Zanzibar wamefanikiwa kutokomeza malaria. Kwa nini sisi kama mkoa wa Tabora tusiwe pilot kwa Tanzania kwa kutokomeza malaria? Kwa nini tuwe namba moja kwa maambukizi ya malaria Tanzania? Sasa ni wapi hiyo kama challenge, na niwashauri pia ndugu zetu wa ALMA na wengine kwamba kama inawezekana, kwa sababu ni project sasa, badala ya kusubiri tunafanya ziara za aina hii baada ya mwaka mzima, tungekuwa tuna follow up missions kwamba tunaondoka leo, lakini baada ya miezi mitatu tunatamani kuja kusikia yale maelekezo tuliyoyaacha hapa kuhusiana na masuala ya kutokomeza malaria yamefikia wapi. Sio tunakaa tena baada ya miaka mitatu ndio tunarudi kuja kuangalia, tunaambiwa tu maambukizi yamepotea kidogo na vile. Kwa hiyo niombe tena ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya RAS kuhakikisha mnaelekeza halmashauri zetu kwanza kutumia sumu zilizopo kwenye kiwanda chetu cha serikali ambacho kipo Kibaha kwa ajili ya kumwagilia kuua vijidudu vinavyoambukiza na kusambaza malaria. Nimefurahi sana kwa namna hospitali yenu, namna mnavyoiendesha na taarifa nzuri kutoka kwa daktari wetu mkuu.
Malaria inaua kuliko hata corona, na bado malaria inaendelea tu kila siku. Unanielewa? Maana tusema imeisha, tunakuja kuibuka Tabora kwamba sasa hivi Tabora imeipita Geita. Ina maana malaria yanafanya nini? Yanaongezeka. Ile bakia sasa hivi ni ya kuhakikisha tunao wadau wetu. Mimi nasema Mheshimiwa Kigwangalla, sitakuangusha. Mkoa ambao unaipa priority sasa hivi ni mkoa wa Tabora nambari 1. Tumekuja na ALMA, tutakuja na PMI, President's Malaria Initiatives. Watu wote wa malaria kwanza tuje tuangalie mazingira ya malaria Tabora. Maanake tukisema tunaachilia, maana kila siku tutaacha Tabora, maanake tumeambiwa Dodoma hamna, itaingia Dodoma. Ili tukimaliza ikanda ya Ziwa, tufanye kazi na Tabora kwa nguvu, ALMA na watu kutoka wizarani, tuipe kipaumbele Tabora ili Tabora yenye kutokomeza malaria iwezekane.